Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mtazamaji, ni kwamba tupo hapa msibani kwa mwigizaji mkongwe Tanzania kwenye tasnia ya Bongo Movie ambaye ni marehemu Grace Mapunda. Tupo hapa na tunakwenda kukutana na baadhi ya waigizaji mbalimbali ambao wamefanya naye kazi, lakini pia waigizaji ambao wamefika hapa, twende tukafanya nao mahojiano, wanalipi la kuzungumza kuhusu marehemu Grace Mapunda. Twende tufike hapa sisi kama PTV Tanzania tuweze kuzungumza nao. Karibu uweze kuwasikia.
Tumuombee. Yani sasa hivi hakuna chakula cha marehemu sasa hivi ni zaidi ya dua, yani ni dua na sadaka tumtolee kwa wengi basi. Mengine haya ya dunia kila mtu ataongea la kwake, lakini kikubwa tumuombee dua sana sana na sadaka.
Juma, umekuwa karibu sana na wasanii, unadhani wasanii ambao tumebaki kwenye tasnia ni maisha gani ya marehemu atakuwa tuyaishi ili tuweze kukimbiliwa hata siku za mwisho wetu?
Tuishi kwa upendo. Upendo, nikisema upendo, upendo utoke moyoni, sio upendo wa kwenye sura. Unamuona mtu unamchekea, kumbe moyoni umpendi. Yani tuishi kwa kushikana, tuishi kwa upendo, tuishi kwa kujuliana hali, kwa sababu vifo ndio kama hivi unaona ghafla, leo unacheka naye, baadaye hujui muda gani mwenzio anakuja kupata taarifa, si nilikuwa naye muda mfupi kutoka sasa hivi. Kwa hiyo tuishi kwa upendo na kuneneana mazuri, sio muda wote tuneneane mabaya.
Ni
Kwenye mtazamo wako Juma, wasanii tunaowaona wana upendo ambao huo unauzungumzia?
Siwezi kuingia kwenye moyo wa mtu, lakini ni staki tu hapo kwenye upendo wa dhati, kwa sababu kila mtu ana moyo wake na Mungu ndo anajua wewe unanipenda kwa dhati ama unanipenda tu kwa sababu ya kitu fulani ama unanipenda tu kwa sababu hivi unaniona.
kitu gani ambacho wewe Juma kitakufanya uendelee kumkumbuka marehemu enzi za uhai wake alikifanya ambacho kwako kimebaki kama alama?
Kazi zake nzuri.
Naona
Alikuwa ni msanii ambaye sio msanii tu, lakini ni msanii mzuri ambaye sini yoyote ukimweka basi anaitendea haki. Kazi zake, mimi ni shabiki yake mkubwa by the way. Kwa hiyo kazi zake ndo zitabaki, zitadumu moyoni mwangu.
kwako ulikuwa unamuona ni mwanamke wa namna gani kwenye jamii?
Superwoman ni mwanamke ambaye hateteleki, anapenda kile ambacho anakifanya. Ni mwanamke, narudia tena, anajitoa kwenye jamii. Ni akikupenda basi amekupenda kweli. Ni mtu ambaye sijai kusikia, na kazi yangu ya umbea yote sijai kusikia habari mbaya kutoka kwake. Ni mama ambaye ana upendo hata kama si mtoto wake wa kumzaa. Yaani ni pigo tuseme. Kizazi kipya cha sanaa Bongo Movie ambao sasa hivi wanachipukia kwenye kazi, wasiwe wajuaji, wasianze kuvimba mapema kwa sababu washaonekana mara moja mara mbili kwenye TV, washapata majina, basi wanawadharau wale ambao wamewakuta kwenye sanaa. Wawaheshimu, discipline, wanyenyekee ili wafike mbali kama alivyokuwa marehemu. Marehemu angekuwa anaota mabaya tangia ameanza kwenye tasnia hii, ina maana asingefika hapa leo, tusingemlilia leo, msingejaa waandishi wa habari hivi, na imani hata nyinyi hamwamini hiki ambacho tunakiona hivi sasa hivi, umeelewa? Hii ni kutokana na ukubwa ambao kautengeneza, jina lake ambao katengeneza, heshima ambayo kaitengeneza kwenye nchi na thamani ambayo yeye mwenyewe alijiwekea kwa watu mpaka umauti unamfika. Kwa hiyo tupendane kweli.
Kipi ambacho hatukijui sisi waandishi wa habari, lakini wewe kwa sababu uko kwenye tasnia hiyo pia unafahamu, natamani Watanzania pia waweze kufahamu kama ambavyo sisi tunatamani tufahamu.
Yaani ni Chesa hakuwa na vitu vingi sana. Ni mama ambaye alikuwa na upendo, msikivu, anapenda kushauriwa, anapenda kushauri, anapenda vitu vizuri. Umeelewa? Unapomkosea anakuambia mwanangu, hapa umeteleza. Usisahau mimi ni mama yako. Kwa hiyo ni upendo wake. Mimi kwangu nabaki upendo, nitalia na upendo wake mpaka naingia kaburini. Binadamu tunakumbushwa hawa wote ambao wametangulia mbele ya haki ni mabalozi wetu. Tunakumbushwa kwamba Mungu yupo, Mungu ni mkali, Mungu akiamua anafanya kwa wakati wowote. Binadamu tunajisahau, yani tunaishi kama hatufi, tunaishi kama duniani tumekuja tu tuishi daima milele. Yani hii ni ukumbusho, tufanye ibada, tumrudie Mungu. Mungu yupo. Hakuna kaburi la watu wawili, kila mtu anaondoka kwa wakati wake. Kama ulivyokuja basi utaondoka hivyo hivyo. Kwa hiyo tumrudie, huu ni wakati wa kumrudia. Haya yote matukio tangia mwaka unaanza, huu mwezi wa 10 ndio umeshamiri.
Ni kumbukumbu ambayo tunakumbushwa kwamba Mungu yupo. Jamani, tumrudie Mungu, tufanye sana ibada, tutoe sana sadaka, tusaidie ambao wenye uhitaji kwa wakati. Hivyo tusizihikiane, kama sijakosea. So, tusizihikiane, yani tupendane, tupendane kutoka moyoni, sio soni.
Tusizihakiane, zihakiane.
Labda taarifa ya msiba Juma ilikufikia ukiwa wapi kaka?
Taarifa ya msiba hata mimi ilinishtusha kwa sababu naamka asubuhi nakutana na hii habari, kwa sababu usiku wa jana nilikuwa naongea na Bosi Azizi, kuna mipango kwa tunaiweka sawa, na yeye pia hakujua chochote kwa sababu alikuwa location on shoot. So asubuhi nilivyoona nikaona na message nyingi, simu zinaita kwa sana, nikasema mimi nikapuuzia, nikaendelea na shughuli zangu nyingine. Naingia Instagram kwenye page ya Bosi Azizi nakuta ameposti taarifa hii ya kushtusha, kiukweli imenishtusha.
Pole sana.
Asante.
Na marehemu Grace Mapunda almaarufu kama Tesa, labda ulikuwa unafahamiana naye kwenye engo gani mlikuwa mkitembea?
Ni mama yangu, alikuwa mama yangu mlezi niseme hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye moja alikuwa anapenda kile ambacho ninakifanya, ni alikuwa upande mwingine kama shabiki yangu. Yaani alikuwa anapenda, alikuwa ananishauri kwa kile ambacho mimi nafanya. Pia ni mwigizaji ambaye mimi kwangu pia nilikuwa nampenda kwa sababu pia tulikuwa tuna kazi ambayo tunatarajia kufanya.
Okay. Na mara ya mwisho labda kama ulipata bahati ya kuzungumza naye, mlizungumza kuhusu nini?
Mara mwisho nakumbuka ilikuwa kwa Lamata. Ilikuwa kwa Lamata, birthday ya mtoto wa Lamata. Tuliongea mengi kwa sababu kuna kazi ambayo tulikuwa tunatarajia kuifanya. Yaani ni pigo kwa kweli. Alafu hiyo kazi mimi nilikuwa naigiza naye kama mama yangu, alafu mimi ni mtoto mtukutu. Yaani niseme tu sina cha kuongea, ni pigo kubwa, pigo kubwa, pigo kubwa sana.
Na umesema mara ya mwisho mlikuwa na kazi ambayo mlikuwa mkiifanya, na akiwa kwenye seti enza uhai wake marehemu, kwa jinsi ambavyo mlikuwa kufahamiana naye, alikuwa ni msanii wa namna gani ukimuona?
Alikuwa mcheshi, anapenda kucheka muda wote. Yaani wewe kidogo, yani alikuwa anapenda kukaa na watu wenye vituko vituko. Yaani umchekeshe kwa sababu ni mtu wa kutabasamu muda wote, ni mtu ambaye anakunenea mema, yani anakupa moyo, anakufariji, yani usivunjike moyo kwa sababu hizi kazi za sanaa zina wenyewe. Sisi tunapachikwa pachikwa tu kwa sababu tuna midomo ya kuongea. Kwa hiyo mwenyewe anakuambia mwanangu, unaweza, usivunjike moyo, unaweza. Kwani wengine waliwezaje usiweze? Yaani mtu ambaye hapendi kuona mtu anashindwa jambo.
Sawa sawa. Pengine labda ni kipi ambacho utabaki kukikumbuka kwa marehemu Tesa?
Vitu vingi, upendo wake, roho yake nzuri, kujitoa kwa watu, kwa sababu ukiwa na shida usiku anakupigia simu, ukiwa na matatizo anakuja, mwepesi wa kukimbilia, ni roho nzuri.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.